Jamaa nakwambia sitokuja kusahau jinsi ambavyo nilinusurika kwenye penzi la yule mwanamke na nimekoma kuparamia wanawake ovyo. E bwana, hiki ni kisa ambacho jamaa anasimulia jinsi ambavyo alikutana na mwanamke makaburini, sawa, na akaweza kujidai kumsaidia kumpeleka getoni kwake na baadaye kuwa mpenzi wake na kilichomkuta. E bwana, huyu jamaa anakuambia kwao yeye ni Tanga. Huyu jamaa kwao ni Tanga, amezaliwa Tanga, amekulia Tanga, wazazi wake wako Tanga, lakini katika harakati zile ya kujisaka kimaisha, kuna ndugu yake fulani ambao ndugu yake sio wa kuzaliwa naye pamoja, ni ndugu yake kutoka sehemu moja Tanga kule. Yeye huyo mshikaji alikuwa Mwanza, alikuwa anapiga harakati zake Mwanza. Sasa huyu jamaa anakuambia mimi nilikuwa tu Tanga pale najishughulisha tu na uuzaji wa machungwa na kadhalika hivyo. Muda huo tayari nishamaliza masomo yangu ya form 4, kwa hiyo sikubahatika kuendelea na masomo. Kwa hiyo katika zile biashara zangu za pale, baadaye nikawa nimepata mawazo niende kwa yule bro, sababu yule bro na mimi ni watu ambao kidogo tulikuwa tunaendana sana since ambavyo tupo huku. Kwa hiyo brother alikuwa ananikubali sana, japo kuwa sio ndugu yangu wa kuzaliwa naye, yule jamaa ambaye yuko Mwanza. Kwa hiyo anakuambia alifanya mipango na akawasiliana naye yule jamaa. Yule jamaa akamwambia, mdogo wangu, kama Tanga upaelewi, kama vipi njoo Mwanza huku. Sawa, njoo Mwanza. Na yule jamaa kule kazi yake ilikuwa ni ya saruni kule Mwanza. Sawa, kwa hiyo akamwambia njoo huku, na tena huku machungwa yanalipa sana. Yaani kama leti kwamba machungwa ukiwa unasafirisha kutoka Tanga kuyapeleka Mwanza, ukaja huku kuuza, aisee, utafanya biashara vizuri sana mdogo wangu, hebu njoo. Yule jamaa anakuambia akawa amefunga safari, akawaaga wazazi wake kwamba wazazi, bwana, mimi naelekea Mwanza kwa mtu fulani, na wazazi walikuwa wanamfahamu yule mtu, wakamwambia kijana, kwa kuwa unaenda kutafuta maisha mtoto wetu, sisi hatuwezi kukuzuia kubaki Tanga, sawa, nenda zako Mwanza, lakini kuwa makini hii dunia. Na wazazi wake wakamtakia baraka zote. Jamaa anakuambia alifunga safari kuelekea Mwanza. Sasa basi, siku ya kwanza amefika Mwanza, yule blaza wake akawa amempokea, yule blaza wake ambao ni kwa kumoja wote Tanga, akawa amempokea yule kaka yake. Alipompokea kwa siku ile ya kwanza, akawa amemwambia bwana, mdogo wangu, tutakuwa tunaishi hapa, ndo ambako nyumbani kwake yule jamaa, na kuwa anaishi na mwanamke. Yule jamaa kazi yake ilikuwa ni ya saruni. So akampokea yule dogo, alikuwa anaishi kigeto geto. Wameishi kigeto pale, anakuambia takriban kama mwezi umepinduka hivi. Jamaa alishaona kwamba na yeye pia aliamua sasa kujishughulisha na mishe zake. Na jamaa anakuambia sisi nimeenda Mwanza, yani sikuwa mjinga, sababu nilijua kabisa naenda kutafuta maisha, na maana sikuwa nataka kuwa mzigo kwa yule bro. So nilivyokuja getini kwake, alivyonikaribisha, nimekaa naye takriban mwezi pale. Baadaye nilivyoanza kujipata kidogo vihela ambavyo nilivichanga changu kulingana na biashara zangu, aisee, pale pale na mimi pia nikawa nimemwaga, nataka nikapange chumba changu. Jamaa anakuambia alivyoenda kule pia alifanya vile vile kama ambavyo yule brother alimuelekeza kwa mara ya kwanza kwamba ukija huku Mwanza ukiwa unauza machungwa yatakulipa. Bwana alishawahi kufunga mzigo kutoka Tanga kwenda Mwanza. Alifanya biashara vizuri sana, alifanya biashara vizuri sana ya machungwa, jambo ambalo lilikuwa lilimlipa sana hela nzuri sana. Na mwisho wa siku akawa amemwaga yule bro kwamba bro, mimi sasa naomba bwana nikapange chumba changu, alafu kizingatia bro naye mtu mzima, naye pia mtu mzima, afu ashakaa kama mwezi na amepata vihela fulani. Kwa hiyo brother akawa amemwambia bwana dogo, mimi nakutakia baraka, sema kuwa makini hapa nyumbani, ukiona vipi unayumba katika kodi, wewe rudi hapa, na kuondoka kwako hapa si ndio moja kwa moja kwamba sisi hatuonani, no. Na wakati ule yule jamaa saluni yake kule ambao kazi ya saluni alikuwa anafanya, alishaanza kumfundisha huyu dogo, sababu huyu dogo alishaanza kuacha alishaanza kufanya biashara za machungwa, aliacha akawa anajifunza kunyoa na yeye pia kama yule bro. Alimfundisha kunyoa vizuri sana, alimfundisha kunyoa vizuri. Anakuambia kama tu geto, lakini kazini pale alikuwa anaenda kwa yule bro anamfundisha kunyoa na kadhalika. So siku zilivyoendelea, yapata kama miezi miwili mbele, yule jamaa naye pia akawa vizuri sana katika kunyoa, sababu ni mtu ambaye anakuambia, yani sikuchukua muda mrefu kuelewa kuhusu kunyoa saluni za kiume. Kwa hiyo pale anakuambia baadaye na yeye pia alipoweza kuchanga hela yake akafungua sehemu yake, kiofisi chake kidogo sana, akanunua mashine zake, akaweka kiti cha kukalia wateja, sofa moja ndani pamoja na vioo viwili cha nyuma na mbele. Jamaa anakuambia nilianza kufungua saluni kule Mwanza kwa staili hiyo. Anakuambia biashara ya saluni ilinyokea vizuri sana, Mungu alinisaidia sana. Mwisho wa siku pale nikawa najikuta na wateja wengi sana wanakuja. Ndani ya muda mfupi mimi nilikuwa naingiza hela, asikwambie mtu, jambo ambalo hadi nilikuwa nashangaa, lakini nilikuwa nasema tu hii ni riziki Mungu ameamua kunifungulia. Sasa jamaa anakuambia yapata sasa kama miezi 5 hajawahi kurudi kwao. Akawa ameanza, sijui niende kwanza Tanga nikasalimia afu nirudi. Akasema bwana, katika maisha ya upambanaji hapana, nisirudi kwanza nyumbani Tanga. Kwa Kwa hiyo akawa anakumbuka ndugu zake kwa kuwatumia tu vijifti, vizawadi pamoja na pesa. Sasa wazazi wake nao pia kule walishakuwa tegemezi na yule jamaa. Nakwambia wazazi wangu walishanitegemea sana. Sababu nilishawaambia mimi nimefungua saruni, nashukuru Mungu na mambo yananiendea vizuri. Kwa hiyo jamaa hakuwa mchoyo wa fadhila kwa wazazi wake, alikuwa anawasaidia kimaisha kwa kweli. Anakwambia kwa hiyo maisha yangu mimi yalikuwa mazuri kuanzia ile siku. Nashukuru naishi na watu vizuri na niliweza kunyoa vizuri na wateja nilikuwa nao. Kwa hiyo mambo yangu mimi yalikuwa yanaenda safi kabisa. Na baadhi ya watu pia walikuwa wananiheshimu kweli kweli, hususan wale wapangaji wenzangu ambao walikuwa wanaishi nao katika ile nyumba. Sababu walikuwa wanamuona ni jamaa ambaye ana maisha mazuri, afu pia ukizingatia hana mke wala nini. Kwa hiyo anakuambia kwa wakati huo alikuwa anaishi peke yake tu getoni. Ana saluni yake, maisha yanamuendea vizuri, anaingiza pesa. Sio ajabu siku ya Jumapili anakuwa anaingiza hela nyingi sana, anakuambia hivyo. Kwa hiyo maisha yake kidogo anakuambia yalikuwa mazuri sana, lakini mwanamke hakuwa anaishi naye. Sasa basi anakuambia yeye ni mtu ambaye kazini kwake alikuwa anarudi mida ya saa 4, sawa, amechelewa sana saa 5 ndio siku ambayo anarudi. Na hiyo siku ambayo atakuwa anarudi saa 5 mara nyingi sana huwa inakuwa siku ya Jumapili ambapo wateja huwa wanakuwa ni wengi sana ukilinganisha na wanafunzi, anasema na nini wale ambao wanajiandaa kwenda shuleni. Kwa hiyo alikuwa anapata wateja wengi sana, hadi alikuwa anachelewa kurudi mpaka saa 5. Sasa basi anakuambia njia yake ambayo alikuwa anarudi hiyo siku karibu na mtaani kwao, ile njia ni usawa makaburini. Akiwa ametoka kule, watu wanapita hiyo njia, ni njia kubwa sana ambao watu kila siku wanapita na watu hawaogopi sehemu za makaburi, watu wanapita. Sasa basi anakuambia jamaa alikuwa anapita sana hiyo njia mara kwa mara. Sasa hiyo siku moja usiku ndo jambo ambalo lilikuja kumtokea, ndio jambo ambalo lilimfanya maisha yake yote akabadilika. Anakuambia hiyo siku jamaa anakuambia hiyo siku ilikuwa siku ya Jumapili, alikuwa amefanya sana kazi muda mrefu. By saa 4 saa 5 kasoro hivi akasema da, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata hela nyingi sana leo. Kwa hiyo ngoja sasa nifunge ofisi nirudi nyumbani. Kama kawaida yake akirudi ule muda huwa anapita ile njia ya shortcut, njia ya makaburini. Japokuwa kuna njia zingine ambazo anaweza akafika kwao, lakini zile njia zilikuwa ni ndefu sana. Jambo ambalo unaweza ukapanda boda. Kwa hiyo njia ya shortcut wengi sana walikuwa wanapita hiyo, anatembea tu kwa mguu anafika mpaka kwake. Kwa hiyo siku anakuambia pesa zake akawa ameziweka vizuri pale, sababu kule kulikuwa na mtindo wa vibaka walikuwepo wengi sana. Kwa hiyo jamaa alikuwa anajihadhari sana baada ya kujua kuna vibaka na kadhalika vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile siku pia akasema wewe nipite njia ya makaburini. Anakuambia amepita pale, anafika mpaka mbele, anataka amalize yale makaburi aingie katika usawa wa majumba. Anashangaa kuna mtu ambaye anamuona pale. Anamuona kuna binti ambaye kalala tu chini. Jamaa anakuambia kitu ambacho kilinifanya niwe jasiri nisogelee mpaka kwenye yale makaburi karibu na majumba kwenda kumwangalia yule binti sijui ni nini. Jamaa akageuka hivi akamuona yule binti kalala pale chini. Alipomuona yule binti kalala pale akasema, ah, yule si mtu yule. Akaenda mpaka pale akamwamsha. Kuja kumwangalia yule binti anakuambia, jamani nilivyomuona tu yule binti, binti ni mzuri balaa. Binti ni mweupe, yani amejazia, ametulia, yani mwanaume yoyote yule binti lazima mtamani. Sasa basi nilishangaa sasa kumuona amelala afu sehemu ya makaburi. Nikamwamsha. Baada ya kumwamsha pale yule binti akawa ameinuka. Alivyoinuka akawa amesalimiana naye yule binti akaanza pale kulia. Akamwambia sasa vipi unalia nini? Akamwambia mimi na matatizo. Akamwambia sasa hii sio sehemu salama, twende kwa tukaongelee huku. Eh bwana, yule binti bwana akawa anamfuata yule jamaa nyuma nyuma. Anamfuata nyuma nyuma, jamaa anakuambia sijui ujasiri hiyo nilipata wapi. Moja kwa moja nikaenda nao yule binti nyumbani. Yaani kwenda kumsikiliza, nikafungua mlango akaingia mpaka ndani. Ndani Mungu mimi nilikuwa ni mzuri sana. Mlikuwa na sofa pale imeweka, kulikuwa na flat TV afu chumba na sebule. Ni mtu ambaye hata ukiingia unaweza ukasema labda mtu ambaye anaishi na mtoto wa kike ndani, lakini jamaa anakuambia nilikuwa naishi tu peke yangu. Kwa hiyo mazingira ni mazuri sana. Yule binti akafika pale akakaa kwenye kasofa, alafu anasema akaanza kumuuliza. Yule binti akampa historia fupi sana mpaka awepo pale makaburini, akamsimulia jamaa. Anasema yule binti bwana alikuwa anaelewa na watu wa kanisa. Yaani padri na familia yake walikuwa wanamlea yule binti. Mara tu baada ya kufiwa na wazazi wake, yule binti kwa akachukuliwa akawa anaelewa na kanisa. Sasa basi anasema yule padri baada ya kufariki, wale watu wa kanisa pale wakawa wamefukuza familia yote ya wale, yani kama walitaifishwa fulani hivi ile kanisa. Kwa hiyo wakawa wamefukuza ile familia ya padri akiwemo na yeye. Anasema sasa baada ya kufukuzwa pale eneo la kanisa, yule mke wa padri ambao ni marehemu huyo padri akawa amemwambia yule binti, sasa wewe ushakuwa mkubwa, tumekulea tokea huko mdogo wazazi wako walipofariki. Kwa hiyo sasa hizi nenda kwa jitafutie maisha, sisi hatutaweza kukulea tena. Mtu ambaye alikuwa anashikilia hii familia ameshafariki, kwa hiyo sisi hatutaweza kufanyaje kukulea tena. Anakuambia yule binti alifukuzwa, lakini licha ya kufukuzwa, kwa hiyo alifukuzwa kwa tuhuma kali, ambapo aliambiwa alikuwa anatembea na yule mtoto wa padri.
Ambao ni kaka yake kama kuleana, kama wote ambao wamelelewa na wazazi wa moja pale. Anakwambia alikuwa alisingiziwa kwamba alikuwa anatembea naye yule mwanamke. Anakwambia yule mama alinifukuza kama ananiambia anatembea na mtoto wake pale. Jambo lilikuwa ni fedha ya kwangu sana, nilifukuzwa usiku na sikujua sehemu ya kwenda. Kwa hiyo ndio maana ukanikuta pale makaburini nimelala na sina msaada, sina ndugu. E bwana, jambo ambalo liliendelea, jamaa alisikitika sana. Sasa basi kilichoendelea